Na Waislamu wenzangu, umezungumzia swala la madhara makubwa yanayoendelea sasa ya majengo yetu ya shule za sekondari, msingi kuungua moto. Jambo hili nataka niseme nasi serikali tumelipokea. Mheshimiwa Mufti, wewe mwenyewe ulikuja ofisini kwangu kueleza namna ambavyo mpata masikitiko makubwa na Waislamu wote walivyopata masikitiko makubwa kwa majengo kadhaa kuungua moto, na ukaeleza tumejitahidi kutafuta namna mzuri ya kujua chanzo, mpaka sasa hatujajua. Ukaeleza shule ya sekondari Kinondoni, ukaeleza moja kati ya shule zilizoko hapa jijini na shule nyingine kama 4 5 zinawaka moto kutoka moja mpaka nyingine. Ni vipi kutoka moja mpaka nyingine? Na zote ni hizi hizi tu. Kuna nini? Mheshimiwa Mufti, niseme kama alivyosema Katibu Mkuu kwamba tuliwasiliana na Alhaji Abubakar Kunenge, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, aunde tume ndani ya mkoa wake, kwa sababu matukio haya yanaanza kwenye mkoa huu, na tukawapa tahadhari pia wakuu wa mikoa wote wasimamie jambo hili kupitia kamati zao za ulinzi na usalama. Kwa mkoa wa Dar es Salaam ulishaunda tume, na kwa bahati nzuri tume ile ilijumuisha na nyie wenyewe, lakini na vyombo vya serikali, ili wapite kwenye maeneo yote yaliyoungua moto, wafanye mahojiano na yoyote, wapate maelezo ya kina na mfanye uchunguzi wa kina, tujue chanzo ni nini. Tume inaendelea, iko hatua za mwisho kabisa, wanakamilisha kabisa kuiweka vizuri ripoti na wataileta. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mufti, shehe wetu mkuu Tanzania, tutakujulisha na kile tutakachokiona, kama kulikuwa na dhamira ya mtu binafsi kutaka kuharibu tu majengo katika kutia hasara tu taasisi, hatua kali zitachukuliwa. Hatutasita kuchukua hatua kali kwa yeyote ambaye atabainika amefanya hayo kwa makusudi, yamefanyika hayo kwa njama. Hao wenye njama hiyo tutawachukulia hatua kali. Lakini kama pia kulikuwa na makosa mengine ya mifumo, basi tutafuatilia na tutafanya marekebisho makubwa. Lakini sisi kama serikali jambo hili tumelipokea si vizuri sana, kwa sababu maeneo, majengo mengi yaliyoungua ni ya utoaji elimu, na utoaji elimu hapa nchini unalenga kwa wote. Na hata hizi shule za Kiislamu tunao ndugu zetu wa Kikristo pia wanasoma humo ndani. Hata chuo kikuu chetu akisomea na Waislamu peke yao, hata Wakristo wapo. Kwenye maeneo ambayo serikali sisi nayo tunatija nayo, kwa sababu ndio maeneo ya kutolea elimu. Na taasisi za dini mmefanya vizuri sana kwenye uwekezaji huu wa kujenga shule kuanzia za chekechea mpaka vyuo vikuu, na kusaidia kupunguza msongamano wa wanafunzi wa vyuo vikuu kwenye vyuo vikuu vya serikali. Tutaendelea kuunga mkono kwenye hili kuanzia uchunguzi mpaka hatua mtakazokuwa mnaendelea nazo, ili kuona namna ya kurejesha huduma za utoaji elimu kwa Watanzania, kwa sababu kwa kufanya hilo sisi tunaamini kuwa ni muhimu sana. Lakini tunapoendelea na uchunguzi huu, naomba yafuatayo yazingatiwe. Ni lazima kuhakikisha kwenye majengo yetu yote kwamba kunakuwa na vihisi moto. Tujitahidi kuweka vihisi moto ili mnapotokea moto tupate taarifa mapema, ili vyombo vyote na wananchi walioko jirani washiriki katika kuuzima. Shule zetu lazima ziwekwe ndoo za mchanga ambazo watu wetu wa idara ya moto, zimamoto, wanasisitiza kila shule kuwe na ndoo za mchanga katika majengo, pembeni mwa jengo, ili isaidie katika kuzima moto pale ambako jambo hili linatokea. Lakini pia hata ile mitungi ile lazima tuzingatie uwepo wa kila jengo na kila kona ambayo unadhani kona hii likitokea basi walioko jirani wanaweza kukimbilia na kumudu kuweza kutumia mitungi hiyo kwa lengo la kupambana, kukabiliana na majanga kama haya. Lakini muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba vifaa na mifumo ya umeme inayofungwa kwenye majengo yetu inakuwa imara, na ukaguzi wa mara kwa mara ufanyike Kushirikiana na taasisi yetu ya serikali inayoitwa TEMESA ambao wanashughulikia pia na uwepo wa umeme kwenye majengo. Itasaidia sana kuhakikisha kwamba mfumo ni imara, na kama sio imara ubadilishwe ili pia tubaki kwa salama. Lakini wanafunzi wanaokuwepo kwenye majengo hayo, kama ni shule, basi jumuiya nzima ya shule iwe inapewa mafunzo ya mara kwa mara juu ya majanga ya moto. Kila mkoa na wilaya tunazo taasisi hizi za zimamoto, wanayo fursa ya kwenda kutoa elimu ya namna ya kupambana na moto inapotokea kwenye maeneo hayo. Narudia tena kuwasisitiza kwamba tuendelee kutumia wakala wa ufundi na umeme Tanzania TEMESA, shirika la umeme Tanzania TANESCO, jeshi letu la zimamoto na wakala wa usalama mahali pa kazi OSHA, waweze kuwajibika pia ipasavyo kuhakikisha kwamba kila taasisi hizi zinatembelewa, mifumo yake inakaguliwa ili tujiridhishe na usalama wa eneo hilo dhidi ya majanga ya moto na majanga mengine, ili wale wenyeji walioko pale waweze kupambana nayo.